Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Leo Februari 17 mwaka 2018, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amethibitisha kuwa mtu mmoja amepigwa risasi wakati wa kutawanywa wafuasi wa Chadema waliokuwa wanaandamana jana Februari 16 mwaka 2018. Wafuasi hao walikuwa wanaandamana kuelekea ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni kudai viapo vya mawakala wa chama hicho. Katika eneo la Mkwajuni, wafuasi hao walitawanywa na polisi huku mtu mmoja aliyekuwa kwenye daladala akidaiwa kupigwa risasi na kufariki dunia. Mambosasa amesema walizuia mabasi ya mwendokasi wakaanza kupiga mawe, kwa hiyo kati ya risasi zilizopigwa kuwatawanya, moja ilimpata mtu huyo. Taarifa za kifo hicho cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji cha NIT Aquillina Aquilini aliyepigwa risasi kifuani akiwa kwenye daladala zinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Watu maarufu mbalimbali wameandika kwenye mitandao yao hiyo ya kijamii na kuonyesha kuguswa na tukio hilo la kuuawa kwa binti huyo, ikiwa ni pamoja na mwanamuziki Shilole, mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe na mwandishi wa habari wa michezo Edo Kumwembe. Wengine pamoja na Izo Business, Feza Kessy na Steve R&B pia wameandika kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha kuguswa na tukio hilo la kuuawa kwa Aquillina. Kwenye ukurasa wa Twitter wa mbunge wa Zitto Kabwe ameandika ujumbe unaosema hivi: mwili wangu unatetemeka juu ya udhalimu unaoendelea. Vifo viwili kwa wiki moja tu kwa ajili ya uchaguzi mdogo tu. Uhai wa binadamu ni kama hauna maana. Lakini kwa muda gani tutaendelea kulaumu na kuhukumu na kupiga kelele? Je, sisi ni dhaifu sana kumaliza hatari hii? Ni wakati gani unafaa? Naye mwanamuziki wa R&B anayejulikana kama Steve R&B kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ameandika ujumbe huu unaosema, mawazo yangu, nahisi ifike kipindi tuangalie ni mangapi yanaigharimu nchi kwa sababu tu ya siasa hizi. Siasa kama haziwezi kuendeshwa bila kumwaga damu hadi kwa watu wasiokuwa na hatia, inaonyesha ni jinsi gani hatujakuwa kisiasa. Hashtag whoever did this, God will judge. Hashtag RIP. Mwanamuziki mwingine Feza Kessy pia ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe unaosema, kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani haswa? Nauliza ni kwa nini? Hatupendagi kuongea hadi yatukute majumbani kwetu. Lakini kumbuka Tanzania ndiyo nyumbani. Huyu alikuwa kijana wetu, dada, mtoto na rafiki wa mtu. Kwa nini ameondoka jamani? Kuna mwenye jibu, pumzika kwa amani mpenzi, moyo wangu ni mzito mno, umejaa huzuni, najiuliza maswali mengi sana bila majibu. Vanessa Mdee kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe unaosema, huwa sizungumzi siasa wala sijihusishi na masuala ya kampeni za siasa na sijawahi kufanya au sitoanza leo, ila siku zote nazungumzia masuala ya vijana, haswa watoto wa kike, maana I'm passionate about girl child. So leo my thoughts and prayers go to Aquillina's family, ndugu jamaa na marafiki zake wote. Mungu awafanyie wepesi, pumzika kwa amani, rest easy beautiful. Naye Jacqueline Wolper pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe unaosema, nimejikaza nikae kimya, lakini naona kama nataka tu kuongea kuhusiana na suala la mwanafunzi aliyeuawa bila hatia. Tanzania jina la nchi yetu naona si tamu tena na limeanza kuwa chungu. Ile nchi yenye hekima, umoja na amani inaanza kuwa nchi ya wasiwasi. Mbona wachache wenye madaraka yenu mnataka kutuharibia amani? Mtoto wa watu ambaye alikuwa na ndoto zake nchini kwake ameacha Tanzania yake. Wewe uliyefanya kitendo hiki kwa binti wa watu, sikuombei ufe wala uhukumiwe, ila nakuombea ulipwe na Mungu kwa hiki ulichokifanya. Na yeye alikuwa na ndoto jamani. In tears. Mungu ni wetu sote. Unaua mtu kisa umepewa madaraka ya kutumia bunduki? Unaua watu kwa ajili ya mambo ya kisiasa? Huu ni uonevu na ukosefu wa maarifa. Aise, nimeumia sana kwa sababu nilisikia jana bunduki zikipigwa nikiwa ofisini kwangu, kila mtu akakimbia. Yaani ilinijia picha ya Iraq na sio Tanzania ile niliyoizoea. Kila mtu anafunga biashara zake na wengine wanaacha biashara zao wanakimbia. Da, imeniuma sana baada ya kujua pia kuna mwanafunzi kafariki. Wazazi wake walikuwa wana malengo na mipango mingi na binti yao, lakini mmeikatisha mipango hiyo. E Mungu, tunusuru na haya maisha ya ajabu machoni mwetu. Nitoe pole kwa familia zote walizopoteza watu wao wa karibu, waliojeruhiwa pia. Nimeumia sana moyo yani. Hashtag risasi zisituharibie Tanzania. Hashtag nchi ni yetu sote. Hashtag Mungu ibariki Tanzania. Hashtag nimeongea kama mwananchi wa kawaida. Hashtag Tusikae kimya kwenye haki tuseme, hashtag uhalifu wa kisiasa ndio unaovuruga amani ya nchi. Huyo ni Jacqueline Wolper. Endelea kuwa karibu na millardayo.com ili kujua taarifa kuhusiana na tukio hili na mengine mengi. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates.